Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Leo tunaadhimisha Dominika ya tatu ya Majilio, na Dominika ya leo inaitwa Dominika ya Furaha, Gaudete, na ni Dominika ambao tunawasha mshumaa wa waridi. Hizo madominika mengine tulikuwa tunawasha mshumaa wa zambarau, na leo tunabadilisha ile hali ya masomo yetu, hali ya furaha. Tunaalikwa tuweze kuwa na furaha ya wokovu. Huyu Masihi ambaye anakuja, Emmanuel, Mungu pamoja nasi, anatuletea furaha ya wokovu. Tugundue ya kwamba hata katika hali gani ya maisha yetu tunapaswa kuwa na furaha. Mungu hakutuumba ili tuteseke. Mungu alituumba ili tuweze kuwa na furaha, ili tuweze kufurahia yale yote ambayo anatupatia. Na hii furaha sio wakati huu wa Krismasi, lakini ni furaha siku zote. Na ndio sababu Paulo anatuambia katika somo la pili ya kwamba furahini siku zote, na tena tufurahi. Kwa nini tufurahi? Kwa sababu hata ukikasirika katika maisha hakuna chochote utabadilisha. Lakini wakati ambao unakuwa na furaha katika maisha yetu, maisha yako, unaweza ongea vizuri, unaweza kuomba vizuri, unaweza kusaidia watu wale wengine vizuri, unaweza penda vizuri, kwa sababu moyo wako haujabeba uzito wowote. Basi hebu jiulize, wakati ambao tunaadhimisha Dominika ya leo, ni kitu gani kinakufanya ama kinakatisha furaha katika maisha yako? Ni kitu gani kinakatisha furaha katika ndoa yako? Ni kitu gani kinakatisha furaha katika yote ambao unayafanya? Tukumbuke ule utenzi wa kwanza tumesema, tunaambiwa ya kwamba furahini katika Bwana siku zote, na tena nasema furahini, Bwana yu karibu. Basi tuweze kuwa na furaha katika maisha yetu. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura 21 aya ya kwanza hadi ya pili, 10 hadi 11. Na tunaona kwamba huyu Nabii Isaya analeta ujumbe, habari njema ya furaha ya kuokolewa kwa wana wa Israeli. Hiki ni ile kitabu cha pili cha Nabii Isaya, na yeye anazungumzia na anapatia wana wa Israeli matumaini. Anawaambia kwamba sasa wao watakuwa na maisha mapya. Ila kadhalika hivyo hivyo haya maisha mapya yanafananishwa na huyu Masia ametumwa kwa namna ya pekee kuja kutukomboa katika utumwa wa dhambi. Sisi tunajaliwa huyu Masia aweze kuja katika maisha yetu, aweze kutubadilishia maisha yetu. Anatupatia uhuru wa kweli, anatupatia uponyaji, anatuhubiria habari njema. Na ile uhuru ambao anatuletea ni kwa sababu sisi tumetekwa katika mawazo yetu, tumetekwa katika familia, hata hatuwezi kuelewana. Umetekwa katika ndoa yako, hakuna mazungumzo. Umetekwa katika tabia zako, hauwezi kutenda vyema. Umetekwa katika mahusiano, hakuna mtu ambaye anataka kuongea na wewe. Umetekwa katika ugonjwa wako, na hapo ndio unaambiwa kwamba tutaweza kuponywa na yale maradhi ambayo tuko nayo. Tunahubiriwa habari njema ya kwamba Mungu yu pamoja nasi. Na yale maumbile ambayo tunapatiwa ni kwamba habari njema katika maisha yetu ya kwamba hatujaumbwa kwa ajili ya dhiki, hatujaumbwa kwa ajili ya mateso, hatujaumbwa kwa ajili ya mahangaiko, hatujaumbwa kwa ajili ya shida, lakini Mungu ametuumba ili tuweze kufurahi katika Bwana na nafsi zetu siweze kushangilia ndani ya Mwokozi ambaye yeye mwenyewe amejivika taji, kilemba cha maua, ishara kwamba yeye anataka kutushirikisha Mungu wake katika maisha yetu. Ndugu zangu, huyu nabii anayekuja, huyu Masihi ambaye anakuja, ndio huyu anatuweka huru. Mfungulie roho yako ndio usiwe mateka tena. Ndiyo huyu anakuponya yale magumu ambayo unayapitia katika maisha yako. Anakuponya katika mawazo, katika mahusiano. Wengine wamejeruhiwa kwa sababu ya matendo ya watu na maneno yao, lakini Mungu yupo ndio aweze kukuponya. Na hivyo hivyo akupatia habari njema ya kwamba Hata kama kuna mateso, Mungu yu pamoja nawe. Hata kama kuna mahangaiko, Mungu atakushika mkono na uweze kutembea katika neema zake. Na katika somo letu la pili linatoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Thesalonike sura ya 5 aya ya 16 hadi 24. Mtu anayemgoja Bwana anaishi namna gani? Mtu yule ambaye anamgoja Bwana anaishi namna gani? Na Paulo anatupatia mambo manne muhimu. Jambo la kwanza anatuambia kwamba anafurahi daima. Jambo la pili, anaomba bila kukoma. Jambo la tatu, anashukuru kwa yote. Jambo la nne, ana mwenendo mwema. Mambo manne ambayo ni muhimu katika maisha yetu: kufurahi kila wakati, kuomba bila kukoma, kushukuru Mungu kwa kila jambo, alafu mienendo yetu iweze kuwa miema. Hebu nikuulize wewe, kwa kweli unatafuta hii furaha inayokuja kutoka kwa Kristo? Na kama unaitafuta, basi ni kitu gani, kama nilivyosema, kinakukatisha tamaa katika maisha yako? Kwa kweli wewe unafurahi daima? Ni mara ngapi ambao unashindwa hata kufurahi, hata mtu akikufanyia jambo, hata wewe mwenyewe kujifurahia kwa yale Mungu amekujalia katika maisha yako? Mara ngapi ambao umesahau kuomba? Tunaambiwa kwamba tusikome tukiomba, lakini unaomba tu wakati ambao kuna shida, na wakati mambo yako yananyooka unamsahau huyu Mungu. Unaomba tu wakati ambao kuna matatizo, na zaidi ya hapo sasa unasahau. Tunaambiwa kwamba tushukuru Mungu kwa kila jambo. Wewe unashukuru Mungu tu wakati ambao anakujalia kitu ambacho hata huko umemwomba, lakini wakati ambao umeomba hata kushukuru unasahau. Tunapaswa pia kuwa na mienendo mema. Tabia yako ni ya kuigwa ama imeshindikana? Watu wanaweza kusoma mambo gani kutoka kwa maisha yako? Kwa sababu hapo ndio kuna uzito. Kwa hivyo haya mambo manne basi ndio tunapaswa kuyafanya wakati ambao tunamsubiria huyu Masia. Jambo la kwanza, tufurahi daima. Jambo la pili, tunaomba bila kukoma. Jambo la tatu, tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Alafu jambo la nne ni kwamba tuweze kuwa na mienendo miema. Na somo letu la Injili linatoka Mwinjili Yohana sura ya kwanza aya 6 hadi ya 8, 19 hadi 28. Na hapa anazungumzia kuhusu mwanga. Huyu Yohana Mbatizaji alikuja, kama tulivyosoma Dominika iliyopita, alikuja ili aweze kututengenezea ama atengenezee huyu Masia njia, na akatualika mimi na wewe tuweze kutengeneza njia za mioyo yetu. Na sasa yeye anakuja na jambo jingine mpya ya kwamba tumepatiwa nuru na tunakataa nuru katika maisha yetu. Tumepatiwa mwanga na tumekataa mwanga katika maisha yetu. Huyu Masia ambaye anakuja ni mwanga, ni nuru kwa wote ambao wanamwamini yeye. Ni mara ngapi ambao unatafuta mwanga katika maisha yako? Mara nyingi neno la Mungu ni mwanga, lakini umekataa kusoma neno la Mungu. Sakramenti tunazojaliwa kanisani ni mwanga, lakini umekataa hizo sakramenti. Kwenda kitubio, unaosha roho yako ndio utolewe giza la dhambi. Umekataa hiyo mwanga ya kusafishwa katika moyo wako. Vile vile tumekuja kanisani katika sala ili tuweze kujua yale mema, na unashindwa kuomba, basi bado wewe umekataa mwanga. Umekuwa ukionywa katika maadili yako, tabia zako, lakini umekataa huo mwanga, unataka kutembea katika giza. Huyu Masia ambaye anakuja katika maisha yetu ndio huyu anakupatia huyo mwanga wa kweli ambao unautafuta wewe. Je, unatafuta mwanga ama bado unatembea katika giza? Roho wa Mungu anakumulikia katika maisha yako ama unashindwa kufanya kile ambacho unapaswa kukifanya? Na kuna jambo nyingine njema ambalo tunaambiwa, hawa watu walikuwa wanataka kumjua huyu Yesu ni nani, ndio anauliza wewe u nani? Walikuwa wanashindwa kumfahamu kwa sababu walikuwa wanaona anafanya mambo makubwa katika maisha na katika watu. Basi hebu jiulize, wewe ni nani? Ama watu wanaweza kukosea kusema kwa kweli wewe ni nani? Hawa walikuwa wanataka kwa Yesu ajionyeshe yeye mwenyewe ni nani, na hivyo hivyo hawakuwa wanaweza kumtambua, kwa sababu wengine walikuwa wanasema wewe ni Elija, ama wengine wanasema kama ni nabii. Wengine walikuwa wanashindwa hizi nguvu zote ametoa wapi? Wewe watu wanakujua vizuri ama bado unawakanganya katika maisha yao? Wewe ni baba ambaye anajulikana na watoto ama hata watoto hawakujui.
Wewe ni mama ambao unajulikana na mzee wako ama mzee wako hakujui. Wewe ni mtu ambaye anajulikana katika kanisa ama watu hawakutambui. Wewe ni mtu ambao unaeleweka ama hueleweki. Usichanganye watu katika maisha. Kuwa na msimamo. Kama wewe ni Mkatoliki, kuwa Mkatoliki. Kama wewe ni mwanajumuiya, kuwa mwanajumuiya. Kama wewe ni mwanakwaya, kuwa mwanakwaya. Kama wewe ni mwanachama, kuwa mwanachama. Usichanganye watu katika maisha. Kuwa na msimamo, na hata kile ambacho nakisema kiwe na msimamo, ndio watu waweze kujua vizuri na waweze kutambua vyema. Kama sisi kama Yohana Mbatizaji tunaendelea na kutengeneza njia. Katika ubatizo wetu tumeitwa ili tuweze kutambua Kristo katika maisha yetu, tuweze kupeleka wale watu wengine katika maadili yaliyo mema, katika njia zilizo njema, katika maadili yaliyo mazuri. Basi wewe usipotoshe watu, kuwa mwanga katika maisha, uweze kutembea katika neema za Mungu, ukionyesha neema za Mungu na uzuri wake katika maisha yako. Kuwa na nguvu za Mungu katika hali njema, ili wale wote ambao wanakuona waone wewe ni Biblia, wewe ni kama sala, wewe ni sakramenti, wewe ni kitu chema cha Mungu, wewe ni chombo chake cha habari njema kwa kila mmoja. Wewe kuwa njia ya kupeleka watu, kuwa kama Yohana Mbatizaji, ongoza watu katika hali iliyo njema, watubu dhambi zao, waweze kuwa na mawazo mazuri, na zaidi hayo neema za Mungu ziweze kudhihirika katika maisha yao. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. E Mungu, unatuona sisi taifa lako tukigojea kwa imani sikukuu ya kuzaliwa kwake Bwana. Tunakuomba tujalie tuifikie hiyo sherehe kubwa ya wokovu wetu na tuweze kuiadhimisha daima kwa ibada kuu ya furaha, ili tuzidi kuwa na furaha katika maisha yetu. Na tuomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na watakia Dominika njema.